Illa wa farajaha Allah. Mashar alhadirin hayyi. Lakini wale wanakula mirungi wasikilize kisa hichi, na inawezekana wanaokula sasa hivi ile ladha na raha hawaipati. Yule bwana wa kwanza katika ulimwengu aliyekuwa yeye ndiye mtu wa kwanza kula mirungi, yule bwana alikuwa na shati kubwa, halafu lile shati lilikuwa limechanwa chanwa kama pweza vile. Kwa yule bwana ikawa anachukua mrungi anakula. Sasa mwisho kumbe ilikuwa mle mfukoni umekwisha, ikashika ule uzi wa shati. Kwa hiyo alishika wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka ikasa mdomo umejaa, jicho limetoka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri tumeelewa. Kama tayari tumeelewa, hakuna haja ya kuendelea, ni fatha. Basi tukaombea Mungu jambo hili la harusi. Mwalimu Boy maneno ameyamaliza, maneno mazuri. Tukiendelea tena kuzungumza, ni wale watu wawili waliokwenda kunywa pombe, kunywa pombe mpaka ikawa sasa siku umekuwa mwingi, wanarudi huko wamelewa, mara huyu amsukuma huyu, huyu amsukuma huyu, mpaka wanafika njiani wanakuta mwezi unatoka. Amuuliza mwenzake, lile ni jua ni mwezi? Yule mwenzake anamwambia lile ni jua. Mwingine anasema hapana, ule ni mwezi. Basi akaja mtu mmoja asema, ngoja tumuulize huyo. Yule bwana aulizwa asema, mimi lile sijui mji huu, mimi ni mgeni, mimi ndo naja sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri inatosha jamani, inatosha, hakuna haja ya kuzungumza. Kaka yangu hapa Bwana Maundu ametupa nasaha nzuri, msemaji wa pili nasaha zake nazo ni nzuri, lakini pia kaka yangu hapo Ustadh Muharram, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, kwa sababu yeye pamoja na udogo wake, lakini yeye ndiyo kichwa katika hii familia. Kwa hiyo Mungu ampe kheri, Mungu ampe umri mrefu. Na niwaambie watu wa Boma, nyinyi mmefaulu. Hapa pametajwa wanafunzi wa Ustadh Muhammad Abdi, mpaka mimi nikisema katika wanafunzi, kwa sababu mimi huyu babangu. Kwa hiyo mmefaulu, lakini kwa kuwa tuko katika jambo la harusi, mimi cha kusema labda ni kitu kimoja kidogo tu. Kina mama, kama kuna mtu amelala basi amke, na kama kuna mtu yuko macho basi angalau asikilize vizuri. Nataka nitoe nasaha hizi, lakini si za hawa ambao tumekutana hapa. Nasaha hizi ni zetu sisi ambao Mungu ametuwezesha kuoa na wale ambao wamewezeshwa kuolewa. Wewe kama una mke wako sikiliza maneno haya, na kama wewe una mume wako sikiliza maneno haya, alafu jiangalie, je, wewe ni katika haya? Msemaji mmoja asema, idha kana zawjuka albayt, atakapokuwa mume anaingia nyumbani, wala tatruki kulla shay'in fi yadayk, alafu usiache kila kitu katika mikono yako. Anasema kwamba mume wako anapoingia nyumbani, halafu wewe usiache kila kitu ulichokuwa nacho. Una story huachi, una ukili huachi, una kiungo huachi, sijui una huachi. Asema watatruki listikbalihi, akawa yule mama haachi akenda kumpokea mumewe.
Walibtisamat fi wajhihi, alafu na kutabasamu katika uso wake. Wa muwasatihi ba'da tabihi, na kumpiga busu baada ya tabu za mchana kutwa. Idhan fa innaka la taslihina zawjan, wewe itakuwa si mke. Narudia, sikiliza vizuri. Msemaji anasema hivi, haya mambo yako saba, nitasema moja tu. Idha kana zawjuka fil bayt, idha kana zawjuka albayt, pindi mwanamke atakapokuwa mumeo anakuja nyumbani, wala tatruki kulla shay'in fi yadayk, alafu kawa wewe huachi kile ulichokuwa nacho katika mikono yako, uendelea na kazi zako, wapiga stori, hujui alikuja ni nani. Watatruki listiqbalihi, huachi pia ukenda ukampokea mumeo. Walibtisamati fi wajhihi, na kwenda ukatabasamu katika uso wake. Wa muwasatihi ba'da tabihi, na kumpiga busu baada ya tabu za mchana kutwa. Fa innaka la taslihina zawjan, idhan, wakati huo utakuwa wewe si mke. Miongoni mwa wake wanaosema hawa wake, wewe si mke, wewe utakuwa mwanamke tu, lakini si mke. Mumeo anakuja, halafu kazi ulizokuwa nazo uendelea nazo, husimami, humpokei, humpigi busu. Busu ni katika kitu kikubwa sana. Nyumba nyingi katika ulimwengu, nyumba za ndoa zina ukame wa mabusu. Mzee pale pamoja na umri wake asema kakuna. Sasa kama yule asema, kuna atakayesema yako. Inawezekana baba toka miaka hiyo mpaka leo ana muda mwingi katika ndoa. Hili ni jambo la kwanza. Mwanamke atakapokuwa jambo hili halifanyi, msemaji anasema la taslihina zawjan, utakuwa wewe si mke miongoni mwa wake. Na hapa ndipo itakapoanzia migogoro, kwa sababu siku ya kwanza mwanamke yule alipoanza kutongozwa alikuwa na maneno mazuri, alikuwa akipiga simu wakati wote, ilikuwa akituma meseji, simu zisipopigwa ni tatizo. Kwa hiyo yule mume alipenda tabia ile. Kwa hiyo leo kwa kuwa amekuweka ndani, anataka vile vile. Mtu akikuoa kuna kitu alikiona. Waume wengi leo wametatizika kwa vitu walivyoviona, wakaweka ndani mizigo ile, baada wake wako ndani, vitu vile havipo. Kwa kukosekana vitu hivyo, msemaji asema tatalaka almashair, hisia za maisha ya ndoa zote zinakufa. Wanandoa wote katika nyumba wote wana ugonjwa wa baridi, au labda tuzungumze lugha nzuri, ugonjwa wa kupooza, wote wamepooza. Inafikia hatua wanandoa kuna kitu mapema walifeli, mpaka hisia za maisha ya ndoa, sio hisia za tendo la ndoa, hisia za maisha ya ndoa. Hata mke ukimwambia jambo zuri hali nzuri, hata mke ukimnunulia nini hawezi kushukuru. Hata mkeo akupikie chakula kizuri huwezi kumwambia mke wangu asante. Kwa hiyo maisha yote yanafeli hapa. Kwa hiyo mama yangu uliyekuwa na mume, dada yangu, kama mambo haya huyafanyi katika ndoa yako, idhan la taslihina zawjan, utakuwa wewe si mke katika wanawake. Lakini jambo la pili, angalia mama yangu, idha kana zawjuka la taakulu min tabikhi yadik, itakapokuwa mumeo hali chakula kinachotokana na mikono yako. Mume amekuoa, lakini chakula chake sio kile ulichokuwa umekipika wewe. Watadhhabu watashtari al-akla fi al-mat'am, mume anaondoka anaacha, anakwenda kula vyakula vya mahotelini. Alafu jambo lingine, la yaghsilu thiyabahu illa li'amilin mughsila, hufui nguo za mume mpaka afue dobi. Idhan la taslihina zawjan, utakuwa wewe si mke.
Waume, inawezekana mtu anavaa nguo mpaka zinakwisha, zile zile ambazo ziko katika kamba anarudia. La taslihina zawjan, pamoja na kuwa kufua si wajibu wako. Vitu hivi ni vitu ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam asema, idha iktasala almar'atu thiyaba zawjiha, atakapofua mwanamke nguo za mume, qila laha yawm alqiyama udkhul aljanna, mwanamke anapata pepo kwa ajili ya kufua nguo za mume. Ni jambo si wajibu wako, lakini ukifanya thawabu unazopata ni hizo. Tutoke huko, hili ni jambo la pili. Kama wewe mumeo hali chakula ambacho unakipika wewe, ni sharti mume yule saa moja awe hotelini, alafu sio kwamba nyumbani hayupo, hajakunywa vivyo ile chai. Haya, saa 8 saa 7 anza hoteli, alafu hajakula nyumbani. Sasa mumeo si atanenepa, wewe utakonda, maana ala mara 6 kwa siku. Maana kuna wanaume wajanja, yeye akaenda hoteli lakini huku utakunywa, wewe kule yupo huko huko. Tabia hii mpaka wapi? Waume, tabia hii mpaka wapi ya kunywa chai hoteli? Sharti mtu. Hili ni jambo la pili. Mwanamke atakapokuwa mumewe hali chakula anachokipika, hafui nguo za mume. Kuna vitu ndivyo vinavyoleta raha katika ndoa. Ndoa imetengenezwa, kuna vitu ambavyo vitu hivyo ndivyo vinavyojenga ndoa. Katika kitu kinachojenga ndoa ni mahaba, ni mapenzi. Wewe kama mpenda mumeo, huwezi kumwacha mumeo akawa na dishi afua. Tena wake walivyo na akili, ukifua mume wangu nguo bwana, wafua vizuri. La taslihina zawjan, utakuwa wewe si mke. Lakini jambo la tatu ambalo nimalizie, itakapokuwa mwanamke anatoa siri za mumewe kwamba mume wangu bwana kadha kadha kadha, utakuwa wewe si mke. Na hili jambo hili hata sisi waume, kuna mume yeye sharti jambo ambalo lina jana usiku, asubuhi litakuwa hotelini. Hili ni jambo ambalo lina watu wote wawili. Kuna mume jana kama amelala ubavu wa huku, mke amelala huku, sharti watu asubuhi watajua. La tasluhu rajul, utakuwa wewe ni mtu lakini si mume. Lakini pia jambo jingine la nne, atakapokuwa mwanamke ameudhiwa na mumewe jambo, mume akasema kitu, lakini kitu kile atataka yeye amwambie maneno 10 kwa jambo moja, alafu na kunyanyua sauti kuliko ya mume. Idhan la taslihina zawji, utakuwa wewe si mke. Hadhirin, ndugu zangu watukufu wa Islam, ndoa leo zimekuwa na migogoro mingi, lakini migogoro hii lazima tuipatie utatuzi. Lakini utatuzi mkubwa ni waombe wale waalimu wa mabinti wanapoolewa. Mimi nina itikadi sahihi kwamba makungu wako sahihi na wanawafunza wale ndugu zao. Kinachokosekana ni wale wanaofunzwa. Atamuosha mume siku moja, ndiyo moja kwa moja mpaka siku ataachwa, mume aliosha mkono siku moja. Hawa makungu wako sahihi. Wanachokikosea makungu ni kitu kimoja ambacho nakikumbusha mama zangu. Leo ukungu umekuwa mpaka 600,000, 700,000. Huko tokeni, rudini pale pale, ukungu shilingi 1500, 600 inatosha. Na huu ndio ukungu sahihi aliyokubali Bwana Mtume Muhammad. Leo ukimpata kungu kama kila kitu anakuhurumia, basi utasema kwamba kungu wa vipi? Maana kwa sababu wa rahisi, ili uonekane wewe harusi ni ya gharama, mwanao akapata somo nzuri, umtoe kungu Mwanza, Dar es Salaam, Tanga, tuondoke huko. Kwa hiyo wale wako sahihi, wako vizuri. Ni waombe mama zangu warudi hapa. Ukungu leo umekuwa ghali. Leo watu wanakwenda kwa kungwi kwa matarumbeta.
Na Mungu alishasema walan tarda alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hata waridhia manasara mpaka mfuate mila zao. Leo watu wanakwenda kwa kungwi na haisi mbili, watu na matarumbeta na ngoma. Waislamu tumefeli.
Then kuna watu wanakataa makombe, lakini faida, kwa nini wanafaa makombe?
Hawa makungwi, nirudie maneno ya shekhi letu Sheikh Ahmad Kikombe kwamba wale wanawakataa hawa makungwi wasubirie siku wakioa mtoto mdogo ndo watajua makungwi wana faida au hawana faida, kwa sababu mtoto yule ni mdogo. Sasa bila kupata mtu akakuruhusia kwanza akaelezwa ulimwengu, wewe itakuwaje sasa? Makungwi wanafaa
Apate mtu.
apate mtu kwanza amwambie bwana, mumeo atakuja, akija simama, akija fanya hivi. Sasa mtu yule hakupata kungwi, nani mtoto mdogo, alafu umefungiwa chumba wewe hivi pakoje? Wewe unakubali kama ni mtoto wako mdogo? Kwa hiyo hapa ndipo patakapojulikana makungu wana faida. Yule mtoto mdogo hajakutana na mume, alafu siku ya pili wewe siku ya tatu ya nne unakufa. Kungwi tutamhitaji hajatupa ushahidi, kwa sababu yeye aliwafungia chumba pale wakakaa masaa matatu. Kwa hiyo kama wamekutana, tutasema wamekutana na hawakukutana, wamekutana. Walikuwa wasubiri nini mle ndani masaa yote? Kwa kungwi atakuwa ni mtu wa kwanza. Wale makungwi ni watu ambao nawaambia mama zangu, makungwi watakuwa na dhima kubwa. Lazima msisimamie zile ndoa baada ya kuozeshwa. Lazima hakikisha mwali wako tena kwa mume wake kwa mwezi unamtembelea, niambie shemeji, hebu njoo, huyu vipi? Tena kwa lillahi. Mama zangu, ndoa lazima mzisimamie, kwa sababu mlipewa hela za watu kwa ajili ya kuwafunza, au mkupewa? Kwa yule kungu kama atapewa shilingi 3,000 alafu ana neno akinunua kabati, anunue tu kabati, ampe somo wake, anunue meza, anunue kitanda, anunue kila kitu ampe kwa zile zile 3,000 tu, kwa zile nini? Lakini ukimkuta kungu anafanya hivyo, basi amepewa 700,000, 600,000. Kwa ndoa zimekuwa ghali, na ndio maana mtu amepewa kila kitu anacho. Uko kwa mume sasa, atamuonaje kwa mume ana thamani? Sufuria mpya anazo, sijui ni 50 anazo, hamna ana thamani hapo. Kama ni shuka, ni shuka 50 anazo, kitanda ni kipya, kabati lile pale, akaenda huko anajiona, sasa mume ana thamani gani? Je, kama angepelekwa kitanda ni cha kamba, alafu ndo sasa mume anaye, ataona mume wangu huyu, pale ndo sehemu ya kuwapanga maisha yao. Kwa hiyo mama zangu, mimi nilitaka tu nizungumze na umati huu kwa kukumbusha hili,